Ni mnafiki mkubwa wewe.
Dada nisaidie naungua mimi.
Nikusaidie kitu gani? Hichi hapa ndo ulikuwa unastahili. Kwa sababu wewe ni mbishi sana wewe mtoto wewe. Kila saa nikwambia kaa ndani, si huku nje. Una nini unachokuja kuangalia wewe? Unaona nini? Umekuja huku nje una kitu unaona wewe. Haya sasa wewe si umenitia mwanangu hasara. Endelea yaani maisha kukusaidia wewe.
Sijapenda kuwa hivi, macho yangu hayajui mwanga, sauti zao hunijia kama mshale wa lawama. Familia imenitenga, marafiki wameniacha, kama si binadamu, kama si damu yao hasa. Niliazimia kuvumilia, nikanyamaza kwa muda, lakini kila siku maumivu yananikumba. Nikilia wasikii, nikilia wanasema naigiza, wananiita mzigo, mzigo wa fedha. Sijapenda kuwa hivi, ni mipango ya Mungu, sijajiumba mwenyewe. Sauti zangu hazisikiki, huzuni yangu ni ya kimya, lakini roho inalia kila usiku bila chembe ya faraja. Manyanyaso ni chakula, dharau ni maji, wanacheka nikipita au hunificha kwa haraka, wanasema sitaweza.
Sasa unatakiwa kuifanya kazi yako kwa haraka. Nadhani unajua hautakiwi kuwa na huruma na binadamu ya aina yoyote pindi unapopewa kazi, na unatakiwa ifanikishe hii kazi yako kwa haraka na upesi. Umesikia? Umalize kazi yako kwa haraka na upesi.
Siwezi kufanya hivi.
Sijapenda kuwa hivi, macho yangu hayajui mwanga, sauti zao hunijia kama mshale wa lawama. Familia imenitenga, marafiki wameniacha, kama si binadamu, kama si damu yao hasa. Niliazimia kuvumilia, nikanyamaza kwa muda, lakini kila siku maumivu yananikumba. Nikilia wasikii, nikilia wanasema naigiza, wananiita mzigo, mzigo wa fedha. Sijapenda kuwa hivi, ni mipango ya Mungu, sijajiumba mwenyewe.
Kazana bwana na wewe. Mbona umelegea legea hivyo?
na moyo unalia. Wananifanya kama mzigo, si kama ndugu yao. Wananinyima hata hewa ya nje kwa hofu yao. Sauti zangu hazisikiki, huzuni yangu ni ya kimya, lakini roho inalia kila usiku bila chembe ya faraja.
Msaada.
Manyanyaso ni chakula, dharau ni maji. Wanacheka nikipita au hunificha kwa haraka. Wanasema sitaweza wala siwezi kupendwa. Hawajui moyo hauna macho, unapenda bila kuona. Sijapenda kuwa hivi, ni mipango ya Mungu, sijajiumba mwenyewe, ni kazi ya mbinguni.
Msaada.
Sauti zangu hazisikiki, huzuni yangu ni ya kimya, lakini roho inalia kila usiku bila chembe ya faraja. Manyanyaso ni chakula, dharau ni maji. Wanacheka nikipita au hunificha kwa haraka. Wanasema sitaweza.
Tembea bwana. Ah. Nini wewe? Una nini?
Dada, nasikia kiu ya maji, naomba uninunulie maji.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Nikununulie maji kwa pesa ipi? Tangu asubuhi umekusanya 1600 tu. Mpaka saa hizi itakuwa tu hata na shilingi 5000. Na una siku 4 kumbuka umekaa nyumbani hujafanya kazi yoyote. Alafu sasa hivi 1600 nikununulie maji. Unaona mtoto ulivyo mbinafsi wewe? Unajiona ulivyo mbinafsi? Umenisikia mimi nikitafuna? Umenisikia mimi nikinywa maji? Lakini bado unajifikiriaga tu wewe tu wewe. Peke yako tu. Hii pesa utakayoipata leo tunafidia zile siku 4 ulizolala nyumbani na bado pia ienee. Isipojaa bado utaendelea kufanya mpaka siku zikamilike. Isipokamilika siku haihesabiki, kumbuka hizo.
Lakini dada, ninunulie hata maji ya 500 tu, nasikia kiu.
Kumbuka hii kazi sio ya leo. Ni ya zile siku 4 ulizopumzika nyumbani. Maana ulipia siku 4 alafu ndio kazi mpya ianze. Hujafanya chochote 1600. Nasikia akiwa ni mtoto wa kiume. Umejilegeza wenzako kama wewe saizi wanafanya kazi. Ukusanya 1600 alafu ule 500 upate hasara. Yaani nakulisha 500. Saa hizi na 1600. Hebu tembea bwana. Wewe mtoto wa kiume jikaze, jikaze wewe. Unakaaje umelegea legea? Twende bwana. Wewe vipi bwana? Maji utaenda kunywa nyumbani, unajilegeza mtoto wa kiume kama wenzako kama umri wako anafanya kazi, lakini wewe 1600 tu.
Manyanyaso ni chakula, dharau ni maji. Wanacheka nikipita au hunificha kwa haraka.
Kaa bana. Kaa basi.
Wanasema sitaweza wala siwezi kupenda.
Kaa. Sasa ngoja nikusaidie kuweka pale. Nisikilize kwa makini. Sasa kama nilivyokuambia, leo siku ya leo unalipiza kati ya zile siku 4 ulizolala nyumbani. Hakikisha hela inajaa hapa kwenye hichi kikombe. Hakikisha ikijaa na taratibu unazijua. Pesa ikijaa weka mfukoni. Gusa ikiwa ya noti weka mfukoni. Sasa weka kishamba shamba hapa. Hela ya siku 4 zile mojawapo ya siku ya leo zisijae. Siku zinaendelea kuhesabika. Nitaichukua na bado na leo nitahesabu tena ni siku hujafanya kazi. Kumbuka hilo. Chukua pesa, gusa hapa. Wake ukae kishamba shamba hapa, waje watu wachukue pesa. Alafu nje baadaye sikute hela hapa.
Sauti zao hunijia kama mshale wa lawama.
Umenielewa wewe? Ufanye kazi inayoonekana. So unanisumbua sumbua tu, mimi nakuja kuleta hapa, bado baadaye nje nikute hasara.
Familia imenitenga, marafiki wameniacha.
Mimi nahitaji pesa. Umenielewa? Ninachohitaji nikute pesa siku moja imekamilika, zitapungua zitakuwa 3.
Kama si binadamu, kama si damu yao hasa.
Tunaendelea kuhesabu kama isipojaa. Umenielewa? Sasa wewe umenisikiliza afu usifanyie kazi.
Niliazimia kuvumilia, nikanyamaza kwa muda, lakini kila siku maumivu yananikumba.
Uone.
Nikilia wasikii, nikilia wanasema naigiza, wananiita mzigo, mzigo wa fedha. Sijapenda kuwa hivi, ni mipango ya Mungu, sijajiumba mwenyewe, ni kazi ya mbinguni. Mnaninyima msaada, mnanifungia ndani, mnaogopa nitatia aibu, lakini mimi si aibu, mimi ni
Samahani, kiu imenibana, naomba nisaidie kununua maji.
Sijapenda kuwa hivi, macho yangu hayajui mwanga, sauti zao hunijia kama mshale wa lawama. Familia imenitenga, marafiki wameniacha, kama si binadamu, kama si damu.
Samahani kaka, maduka yako mbali sana na mimi nina haraka.
Asante, usijali.
Wananifanya kama mzigo, si kama ndugu yao. Sauti zangu hazisikiki, huzuni yangu ni ya kimya, lakini roho inalia kila usiku bila chembe ya faraja. Manyanyaso ni chakula.
Samahani, kiu imenibana, naomba nisaidie kununulia maji. Chukua hela.
Usijali kaka, nitakuchukulia kwa pesa yangu.
Asante sana.
Aya.
Sijapenda kuwa hivi, macho yangu hayajui mwanga, sauti zao hunijia kama mshale wa lawama. Familia imenitenga, marafiki wameniacha, kama si binadamu.